Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, watu tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mama Dangote au Final Say. Yaani huyu hapa ndo mtu ambaye anatoa tamko la mwisho. Ikitokea la kutokea Diamond kuna kitu labda amezingua, labda kama Diamond hatoi matumizi kwa NJ, Diamond hatoi matumizi kwa kina Dylan, Diamond hatoi matumizi kwa Zari the Boss Lady. Utasikia tu anasema kwamba Diamond fanya haraka utoe matumizi. Kwa maana yake Diamond akazingua, lakini mama akitoa kauli basi ametoa kauli yake, ni kama sheria. Unajua zile. Na Diamond anadai, Mama Dangote anadai kwamba huwa sometimes inafikia point anampiga mpaka makofi Diamond akizingua, anampiga vibao kwa sababu ile mtoto wake, na siku zote mtoto kwa mama hakui, hakui, hakui kabisa. Kwa hiyo ikitokea umezingua unapigwa mabanzi mawili matatu, hakina kukaa sawa kwa sababu inaonekana hauelewi. Mama Dangote bana ameweza kuposti picha zake hapa kama mbili hivi, akiwa amependeza kabisa. Mama ya Simba, Mama Dangote, mama ambaye kila siku ni ujenzi, kila siku yupo kwenye ujenzi. Umeona? Sasa Mama Dangote akaposti picha hizo mbili akiwa amependeza kwenye muonekano huo safi, akaja akasema kwamba mimi ndiye mamake Esma Platnumz, mimi ndio mamake Romy Jons, mimi ndo mamake Nasibu Kichwa Tom Kaka au almaarufu kama Diamond Platnumz. Jamani, mimi ndo mama la mama. Kaposti hizo picha na akasema kwamba yeye ni mama wa Esma, yeye ni mama wa Romy Jons, yeye ni mama wa Nasibu Kichwa Tom Kaka, Diamond Platnumz. Naona watoto wake wote ambao amewataja wakajitokeza kwenye page yake Instagram na kuja kumjibu na kuonyesha ishara ya upendo, kuweka wakashow love kwa mamao. Wa kwanza kabisa hapa alikuwa ni Romy Jons, akaja akasema awe, awe, wewe ndo mama, wewe ndo kila kitu. Mama Dangote akaja akasema kwamba Waridu, Waridu nakupenda sana mwanangu. Waridu nakupenda sana mwanangu. Anamwambia kwamba Waridu, na sijuagi Waridu na maana gani, ila huwa Mama Dangote anapenda sana kumuita Romy Jons Waridu, sijui ni nini. Wanasema kwamba Romy Jons afunikwe sura tu. Romy Jons afunikwe sura tu. Wanasema kwamba Mama Dangote, umesikia nyimbo mkwe amekuimbia Official Zuchu, tushamwambia huyu Kigendere kazi yake ni kudandia dandia, working. Wanasema kwamba Mama Dangote umesikia nyimbo ya mkwe wako amekuimbia afa akacheka sana. Official Zuchu amekwambia kwa tushamwambia huyu Kingedere kazi yake ni kudandia dandia, working akoshamte. Wanasema kwamba mama muhuni huyu jamani, eti Waridu. Wanasema kwamba naomba na mimi wasisweta kama hilo Mama Dangote, umependeza sana. Wanasema kwamba umependeza mno mamangu. Diamond pia akaja akamjibu mamake hapa kwa kumwekea emoji ya upendo, emoji ya love na kusema nakupenda sana mamangu, nakupenda sana mamangu. Mama Dangote akaja akamjibu na kusema kwamba Simba nakupenda pia kijana wangu. Yeye akaja akasema kwamba Diamond, unampenda sana mama yako ndio maana unafanikiwa. Na ndivyo hivyo inavyotakiwa mtoto kumpenda mamake. Unampenda sana mamako. Sasa usipompenda mama, usipopenda wazazi wako katika dunia hii, unaambiwa na sisi tumeagizwa kwamba tuwapende wazazi wetu, tujiweke karibu na wazazi wetu kwa sababu ni kama vile watu ambao wanatoa baraka, wanatoa neema katika dunia. Kwa hiyo ukijichanganya ukaanza kuwachukia wazazi wako, mara unatukana wazazi wako, mwisho wa siku unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kukosa baraka za wazazi wako. Sometimes tuishi kwa kuheshimu wazazi. Hata maandiko pia yanaagiza kwamba tuheshimu baba na mama tuweze kupata maisha marefu. Unasema kwamba Simba kama Simba. Unasema kwamba Mama Dangote, Diamond kama bado hujaona connection ya Unasema kwamba big kichwa, Simba kama Simba, dude, tunahitaji albamu lakini kaka. Unasema kwamba Simba tunahitaji albamu lini unatoa? Unasema kwamba akaja akamwambia kwamba sio poa Queen Darleen pia jamani mtaje. Unasema kwamba safi sana, azidi kunawili mama, mzaa mastaa, unajituma siku zote, ajitumae hachoki. Unasema kwamba pesa shikamo jamani, mama kashanawili. Mama kashanawili, sio leo. Kanawili siku nyingi sana Mama Dangote. Mama Dangote kapendeza siku nyingi sana. Yaani yeye Mama Dangote ni kitambo sana, yuko hivyo hivyo, ni kitambo sana, kashapendeza. Toka miaka 2010 na kitu humo, 11, 12, mpaka sasa hivi. Kwa amesha nawili tu. Wasema pesa shikamoo, wasema kwamba tumekuchoka bibi, pumzika kama watu wazima wenzio, achia vijana. Kila siku huko mtandaoni yamesha kushinda maisha yako.
Wanasema kwamba mine, love you mama. Wanasema kwamba mama kama mama. Wanasema na Queen vipi jamani, mbona hujamposti? Wanasema vimacho vyake sasa kizee. Wanasema ina maana unataka kuzaa tena? Wanasema Mama Dangote, nimeota umezaa mtoto wa kizungu. Wanasema kwamba Tom Kaka NJ. Wanasema kwamba ambao bado hawajaona video ya Menina. Da jamani, wanasema kwamba waka hatuna kazi na wewe. Wanasema kwamba jamani, hivi wale wanaume mwanamke unafanana naye wako wapi? Okay, wanasema kwamba haki hatuishi mpaka watu washangae, si kwa mahaba hayo, ila umeyatengeneza dada, mashallah, hayaji kwa pesa wala nini za michongo. Wanasema kwamba anauza masikio ya popo. Okay. Wanasema kwamba jamani, Mama Dangote na wanaye anapendezana sana. Wanasema kwamba anasema I wish all trader can be okay. Matangazo, naona matangazo ni mengi sana. Anasema Mama Chibu, Bibi Tifa, mke ya Shamte. Wanasema kwamba mama hawatoshi, ongeza basi mtoto mwingine. Wanasema kwamba Queen Darleen mbona hujamsema yeye au sio mtoto wake? Queen Darleen yeye sio wa kwake na hakumlea pia. Nakuta hao ambao ameongelea by the way, hata Romy Jons pia sio wa kwake, lakini mtoto wa dadake, ila kwa sababu alimlea akanyonya titi lake, huwa anamhesabu kama mtoto wake. Huenda asingemnyonyesha Romy Jons asingekuwepo, kwa hiyo anamhesabu kama vile ni kijana wake pia. Wasema jamani, Queen Darleen je, mbona hujamtaja? Wasema kwamba yani hadi raha mama. Wasema wapi Esma pata njoo huku mama mzaa chema anakuita mama la kijanja. Wasema kwamba unyama mwingi sana mama yetu kipenzi, huzeeki mama, unakuwa binti kila siku. Wasema kwamba na Queen Darleen Jeep, we ni mama mwenye drama sana, unakataa mtoto wako sio? Wasema kwamba we mama ushazeeka, kaa utulie, ule wajukuu zako. Wasema kwamba happy new year, happy new year. Wasema kwamba kwani habari za utalii wanyama na vyo okay. Wasema kwamba I love you mama. Halafu wewe mama, Mama Dangote, kwani ukimtaja na Queen Darleen hapo utanyofuka mnofu okay. Mbona Queen Darleen unamtenga? Kwani ukimtaja utapungukiwa nini? Wasema mama mzaa chema, God bless you. Wasema kwamba Queen. Wasema kwamba mama la mama, mama la mama. Bado na Queen Darleen lakini hujamtaja mama Dangote. Mtaje basi kwamba naye pia ni mama na ni mtoto wako. Kidogo watu tufurahie, acha ubaguzi mamangu. Wote ni watoto. Ukimtaja haupungukiwi chochote. Lakini sasa yeye hataki kumtaja, utamlazimisha kweli jamani? Vitu vingine tunaviacha jamani. Usiingilie maisha ya watu. Usiingilie maisha ya watu. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa Mama Dangote hapo baada ya kupost hiyo picha akisema kwamba yeye ndo mama wa Esma, yeye ndo mama wa Romy Jons, yeye ndo mama wa Tom Kaka kichwa kikubwa tampata mzi na vitu kama vile. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na step nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.